Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo amezungumzia kuhusu mafunzo waliyoyatoa kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi, lengo likiwa ni kuwawekana sawa katika kufuata misingi ya uongozi na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sanjari na hilo, Jafo amezungumzia sakata la wafanyabiashara wa soko la Urafiki maarufu kama mahakama ya ndizi na kusema kwamba ni vyema wafanyabiashara hao wakafuata maelekezo ya viongozi wao na kuhamia eneo walilotengewa kufanya biashara zao.
Kumbuke kwamba Ofisi ya TAMISEMI iliandaa mafunzo kwa wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi wote ambayo yalikuwa yanaendeshwa na taasisi yetu ya uongozi, ambayo mafunzo yale yamesaidia kwa kiwango kikubwa. Tukumbuke kwamba wakurugenzi wetu wa mwanzo na wakuu wa wilaya wetu wa mwanzo walikuwa wametoka katika uzoefu wa fani mbalimbali. Kwa hiyo mafunzo yale tulivyokuwa tumeyaendesha kwa kweli kwa kiwango kikubwa yameweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika utendaji wa majukumu yao. Sasa hawa wapya ambao Mheshimiwa Rais aliwateua juzi juzi, ina maana walikuwa wamekosa ile package ile, na hawa ni wapya wanaenda kufanya kazi. Nikaona ofisini kwangu pale lazima tuandae maelekezo nini wanapaswa kwenda kufanya. Tulifanya semina ya siku moja, na semina ile ya maelekezo ni kwamba inachukua kama ile package ya wiki nzima waliofanya wenzao, lakini kwa kifupi zaidi, kwa lengo kubwa ni kwamba wanapata maarifa ya kutosha na kupata vitini vile vya kufanyia kazi, ikiwemo sheria mbalimbali, ikiwemo vitabu vya bajeti na miongozo mbalimbali na ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Nini hasa mliona mpaka mkaona sasa yafika wakati hebu tuwaweke chini wakuu wa wilaya na wakurugenzi tuwaongoze katika mwongozo huu?
Refresher, kitu chochote kama maelekezo ni jambo la msingi, kwa sababu unajua tawala za mikoa na serikali ni taasisi moja kubwa sana, na majukumu hasa ya wakuu wa wilaya unajua na wakurugenzi. Makuu wa wilaya kama ndio wasimamizi wa shughuli za serikali katika wilaya zao, lakini wakurugenzi ni accounting officer, wana jukumu kubwa sana. Sasa ndio maana kwa upande wetu sisi lazima tuwape nini wanapaswa kufanya, kwa sababu huku tuna utawala huu wa D by D, sawa, kushusha madaraka kwa wananchi. Kwa hiyo lazima na mtu mwingine anaweza kuwa na uzoefu mwingine tofauti na kutojua kwamba utaratibu wa kushusha madaraka kwa wananchi ukoje. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo la lazima la kufanya hivyo, na tumelifanya hivyo, ambalo naamini kwamba litasaidia kwa kiwango kikubwa sana sana katika kuhakikisha majukumu yao yanaenda vizuri.
Sasa kuna la hili la wafanyabiashara wa mahakama ya ndizi hapa. Wenyewe walipewa muda waondoke pale wahamie simu 2000 ambapo wametengewa kufanya biashara zao. Wamesema kwa kweli hawataondoka kwa maana eneo la simu 2000 waliotengewa haliwatoshi wao kufanya biashara zao. Nini sasa kinaendelea hapo?
Mimi bahati mbaya sio muumini wa kuvunja sheria, kwa sababu tumeapa kuilinda nini sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi ameniapisha Mheshimiwa Rais na nimeshika kitabu mkononi. Na miongoni mwa jambo kubwa la kufanya ni ya kutii sheria. Na nakumbuka eneo lile kwa sababu ni eneo la kiwanda cha Urafiki, na mimi mwenyewe niliweza kudiriki kufika pale kwa ajili ya kipindi kile ambacho kulikuwa na sintofahamu, na nikaenda kuongea na wafanyabiashara. Jambo hili nilikamkabidhi mkuu wangu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda kuendelea kulifanyia kazi, na alifanyia kazi. Wafanyabiashara sasa walipaswa sasa kuhama kwenda kule eneo la simu 2000, ni kwa sababu pale kulikuwa na hukumu ya mahakama. Sasa kama hukumu ya mahakama imeshatoka na upande wa serikali tumefanya kila liwezekanalo na tumewapa maelekezo watu wetu wa chini watafute eneo, na eneo limepatikana la kwenda kufanya biashara. Na kama sasa watu wanasema hawezi kuhama, ina maana sasa mimi siwezi kuwa singine mtu wa kwanza kusema na kuwa mstari wa mbele kusema naenda kuvunja sheria ambayo mahakama imeshatoa hukumu. Kwa kweli siwezi kufanya hivyo, isipokuwa ni kwamba niwaombe wananchi kwamba serikali yetu ni serikali sikivu sana, inafanya kazi na wao wafahamu kwamba tokea jambo hili lishughulikiwe ni jambo la muda, nao walishirikishwa muda mrefu sana. Nadhani wakubaliane na taratibu za viongozi wanavyoendesha pale. Mwisho wa siku ni kwamba wapate sehemu nzuri ya kufanya biashara, haina matatizo. Kulikoni sasa inaonekana kwamba mahakama imeshatoa hukumu tayari, alafu sisi watu tunakwenda kwa mishipa kwenda kuvunja hukumu ya mahakama. Nadhani itakuwa sio utamaduni mzuri zaidi.